Lakini lingine ambalo tumeliona, ndugu viongozi, viongozi wengi hawatambui wajibu wao. Wengi ni viongozi wapiga kura ya maoni, na hao ndio wanaotusumbua. Sasa sisi tumeanza kuangalia angalia, tuna mimi na Wambura Maadili na Lilian na Aziati tunawajua. Tunawajua. Kuna viongozi wako pale, yuko radhi amtukane kiongozi wake wa chama wa ngazi ya wilaya kwa sababu tu ya kawekwa na bwana fulani kwa ajili ya mpigie kura. Diwani, usipange safu. Wewe ni kijana mzuri kabisa, wala huna sababu ya kupanga safu. Wewe utashinda tu, Mwenyezi Mungu atakujalia, utashinda. Zile kazi unazopambana nazo zile ndio mtaji wako. Wewe unakumbuka mimi nilikwambia sitakunyonga, ingia kwenye uchaguzi. Nilimwambia wewe. Nilimwambia kijana wangu nagombea, alinifuata. Nikamwambia kijana, mimi nitahakikisha jina lako lipo. Nitahakikisha. Nilikuambia. Una sababu gani ya kupanga safu? Wache tu. Acha wenyewe CCM wachaguane vizuri, wakaekae pale wawekane. Wewe watakubeba tu. Kazi zako zitakubeba tu. Tunaelewana jamani? Ukifanya kazi vizuri wala huna sababu ya kuogopa uchaguzi. Wewe ukichapa kazi zako watu wakakukubali, unaogopa uchaguzi? Ni sawa sawa na anayefanya ibada. Mtu anayefanya sana ibada haogopi kifo. Mashehe mpo hapo. Anataka muda wote aende kwa Mungu akapumzike. Ila wenzangu na mimi akiumwa kidole kidogo, Mungu wangu, Mungu amefanya dhambi, anaogopa kule atakutana na. Sasa ukifanya kazi yako vizuri, kwa mimi waje kugombea tu, hata siogopi. Waje tu. Ukichapa kazi yako vizuri, wewe uchaguzi unauogopea nini ndugu zangu? Kwanza hii ni dhima. Unajua kuongoza ni dhima kubwa sana. Moja ya dhima ya kiongozi ni kutenda haki. Usipotenda haki hapa, hata Mungu anakuandikia dhambi. Unajua watu tunadhani dhambi tutaandikiwa kwa matendo yale tu, hata humu wewe umemkata mtu kwa makusudi tu, unajua huyu mzuri umemkata, Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi, tubadilike, tusiwe ni wale ambao tunawekwa ili tuje kumpigia kura ya maoni mtu. Tumeyaona mwaka huu. Yaani kiongozi, mwenyekiti wa kata unamwambia tekeleza majukumu, anakuambia wewe fala nini, wewe sio mtu wa fulani wewe. Unajiuliza huyu ndio mwenyekiti wangu huyu? Katibu kata unamwambia katibu, hebu simamia, anaenda kumpelekea mgombea, mgombea anakufuata anakuambia wewe uniungi mkono wewe. Kwa sababu gani? Umemwelekeza kiongozi wako. Mimi nikupeni kisa kimoja kimetusumbua sana na hao wenzangu. Kuna watu walikula hela za chama, na bahati mbaya ukaguzi hautukufanya sisi Wambura, unakumbuka? Ukaguzi ulikuwa alikuja watu wa makao makuu wakakagua, wakakutwa watu wameiba hela za chama, makatibu wa matawi na wengine makatibu kata. Wakaacha maelekezo. Moja ya maelekezo, tumuondoe afisa miradi. Alikuwa anaitwa nani yule? Morgan. Haraka tu katibu wa wilaya pale pipe pipe akampa barua. Maagizo ya pili, tukaachiwa chama kwa wale wachaguliwa. We tulipochukua hatua, Mungu wangu, mabwana wakubwa wakasema, nashughulikia watu wetu, wapiga kura wangu. Sio tena viongozi wa CCM. Yaani mimi nahangaika na katibu wa tawi, mimi ndo mwenyekiti wa wilaya, naambiwa nashughulika na mpiga kura wa fulani. Jambo lilikuwa zito. Yaani kama tusingekuwa na imani na hawa, kama tusingekuwa na mshikamano, tulikuwa tunapotea. Lakini tukasema no, tukamate hapa hapa kwa sababu wamekosea kweli. Nasema hili kwa siku nimekusudia kuliweka vipi? Kwamba unaona mtu anasema wapiga kura sio wa chama tena, sio viongozi wa chama. Yeye kwake katibu wa tawi anaona ni mpiga kura wake. Sasa katibu wa tawi unakuwaje na kazi ya kupiga kura ya maoni tu peke yake. Makatibu wangu, si mnasoma katiba nyie? Si mnajua majukumu yenu? Katibu kata, si mnajua majukumu ya katibu wa kata ni mengi kuliko ya bwana mkubwa hapo. Sasa wewe tena umegeuka sasa, umekuwa wewe mtu wa mtu. Na wengine wanaotusumbua hawa wanaofanya kampeni mapema wanataka hilo hilo wakawe wapiga kura za maoni. Sasa unajiuliza, kura ya maoni ni kitu cha siku hii moja tu. Na hata hao waliokuwa sasa yena yena kwa yule, hizo hela ziko wapi sasa hivi? Zipo hela tulipewa tukajenga nyumba hapa, zilitufikisha kula walau miezi miwili, lakini nafasi zetu bado. Kwa hiyo hizi nafasi ni muhimu kuliko kuwa mpiga kura ya maoni wa mtu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo lazima tujipange sawa sawa. Wakati ukifika, Fred na timu yenu, wachujeni watu vizuri wanaoweza kukitumikia chama. Tusiwachuje watu ambao wanakuja kutupigia kura za maoni au kuja kunipigia kura mimi. Mimi mwenzenu napenda sana kukosolewa. Mimi nikiona mtu fulani mzuri, hata kama ni adui yangu vipi, naweka uadui wangu mimi naye pembeni na msupport. Likigusa swala la maslahi ya chama, ugomvi wetu mimi na yeye utakuwa huko. Wewe unamuona kabisa huyu mtu ni potential na uwezo mkubwa kwenye chama, lakini kwa sababu wewe mnagombana naye, labda mmekutana huko mitaani, mmegombea bibi au mmegombea pombe, umtaki, unaleta ugomvi ule kwenye chama. Sawa sawa? Mmekutana huko vichochoroni, mmelipuana, wewe sasa unasema huyu sasa mimi ndo mwenyekiti atanitambua. Mimi sijawahi kufanya hivyo na sitafanya, na niwaombe na nyie msifanye. Tunaelewana eh? Tusibebe chuki zetu tukazileta kwenye masuala ya uongozi. Wewe akikukataa huko mwanamke, mwache tu. Usiseme na mgoja yule sikanikataa, na mgoja wakati wa uchaguzi huo. Unajua kabisa huyu mzuri anaweza, ana uwezo mkubwa wa kukitumikia chama, lakini sasa yule mama nisamee, mamangu nisamee tu. Wewe ukikataliwa kule vumilia. Akija kwenye chama ukiona anao uwezo mpendekeze. Wewe kakutapeli kule, sawa sawa, mwite pembeni, huyo anakuwa kibaka, adili na yeye, mamlaka yake ni serikali, sawa, sio wewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ukifika wakati tukae sawa sawa, tujipange vizuri ili tutende haki kwa kila mwanachama. Mtu unamuona kabisa ana sifa nzuri, lakini bwana ukifika wakati wa uchaguzi tu anabaniwa. Yeye na yeye unamuona maskini ya Mungu, tunapiga naye jasho linamtoka. Ukija Mabwepande kwenye ziara zote yupo, ukifika wakati wa uchaguzi yule afai. Kuna kata moja unakumbuka Lilian, yuko diwani wali kashinda kura ya maoni, kamati ya siasa ya kata wakasema hatumtaki. Walipokuja mimi na wenzangu tukasema upuuzi. Wewe mtu kashapiga kura ya maoni, kateuliwa, kapigiwa, kashinda, alafu kamati ya siasa ya kata inajichimbia ndani inasema huyu hafai. Tutawajibu nini wale waliompigia kura? Maana nyinyi mnafahamu mchakato wa mwaka jana ulivyokwenda. Tulianza kwanza kuwachuja, wakaja wakapigiwa kura, yule tuliyemchuja akapigiwa kura kashinda. Tunarudi kwenye kikao, kamati ya siasa wanasema huyu hafai. Simply kwa sababu wana matatizo yao. Tukasema mimi na wenzangu tukasema hilo jambo rahisi jamani, mpelekee.
Kwamba sio kila wakati tutapendana, tutaelewana. Kupendana lazima tupendane. Misunderstanding ndogo ndogo zipo, zisituharibie chama chetu. Nataka niwaambieni, tukifanya mchezo kwenye chama hiki, ikaja ikatokea wenzetu wametunyang'anya hii nchi, msije mkajidanganya kwamba tutakuja kurudi. Angalieni historia ya vyama vyote vya ukombozi vilivyoondoka madarakani, kipi kimerudi? Zambia pale kuna UNIP, sasa hivi mmeiona. Kenya kulikuwa na chama kinaitwa KANU, mmekisikia sasa hivi? Na nchi nyingi tu. Na ndio maana sisi CCM tunahimizana kila wakati, kwa sababu tukiondoka madarakani hapa leo na sisi tumekufa. Haya majengo yetu, sijui vitu vyetu vitakuja kuchukuliwa vyote. Kwa hiyo tusiruhusu ndugu zangu mipasuko na migawanyiko kwenye chama hiki. Sisi maadui zetu sio wanachama wa CCM wenzetu. Maadui zetu ni wale wapinzani wetu, na wenyewe wanakaa vizuri kweli kweli, watushughulikie. Ni ajabu sisi wana CCM eti ndio tunatengeneza majungu miongoni mwetu. CCM oye! CCM oye! Mabwepande oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho lakini sio kwa umuhimu ni swala la maadili. Wanachama wa CCM lazima tuwe mfano wa maadili bora. Tunaelewana eh? Mwanachama wa CCM hutakiwi kuwa mwizi. Mwanachama wa CCM hutakiwi kuwa mzinzi mpaka ukajulikana. Eh? Mwanachama wa CCM hupaswi kuwa shoga. Hivyo unapaswa msagaji, yote ya nini? Hata kuwa basha, ananiambia Wambura. Tunatengeneza kizazi gani cha Sodoma na Gomora? Kwa tumekuja pia mwenyekiti kutoa msisitizo kwenye swala zima la maadili. Imefika mahali leo kiongozi wa tawi anaona kumheshimu kiongozi wa kata ni shida. Hilo sio jambo zuri. Hata kama unamjua sana, wewe mjue tu Fred, lakini kutoka kwa nafasi yake ni bosi wako, sio kiongozi wako mkubwa kwenye kata yako. Utamheshimu nani sasa kama sio yeye? Katibu wako ndio kiongozi wenu. Na nyie wakubwa sasa waheshimuni wadogo. Unajua heshima ni pande zote. Chama hiki kimejengwa katika misingi ya maadili, na ndio maana tuna kitabu cha usalama na maadili. Wana CCM tunapotoka sasa hivi unaona mwana CCM anapanda, anakaa pale anatukana watu. Mwana CCM amheshimu kiongozi wake, anamsema. Tena mmeanzisha mitandao hiyo ya WhatsApp, ni balaa. Ni vile tu tuko kwenye wakati huo, lakini sisi tunajiuliza wakati huo ule chama tuna tumo mle ya kukua na mitandao, chama kilikuwa kinaenda vizuri. Sasa hivi kila mtu kambale, wote tuna ndevu, lazima tuheshimiane, sawa sawa. Mimi naweza kuwa na tofauti na kiongozi wangu wa kata, lakini umuulizeni mwenyekiti wenu au katibu wenu, yupo kiongozi yupi niliwahi kusemezana naye kwa lugha ya ukali? Hawa wenyewe mashahidi. Tunaweza tukahitilafiana, lakini sijawahi kumtukana wala kumdhalilisha kiongozi yoyote. Sio hawa tu, hata wa matawi sijawahi kufanya hivyo. Lazima tujenge heshima, tuheshimiane, si ndio jamani? Tukatazane maovu, tukatazane mambo mabaya, tuwasaidie viongozi wetu wa dini kukatazana mambo mabaya. Nchi yetu imeingia katika mabalaa makubwa. Haya mambo haya yapo, wala tusione aibu kuyasema.
Tusipoyasema yanazidi kuota. Yapo. Na wengine wanaona fahari kujitangaza. Mwingine anaona fahari mwanaume mara katoboa heleni hapa. Sasa unajiuliza, mimi niko na kina Aziati na kina Lilian, na mimi sasa ndo nishavaa heleni, inakuwaje? Inakuwaje jamani? Na tunakwenda sasa, tumetoka hapa wilayani na wenzangu hao na mahereni yao, na mimi ndo nimekuja mwenyekiti wenu na hereni. Inakuwa kwaje? Mtanielewaje mwenyekiti mimi? Sasa mimi nawaomba sana ndugu zangu, tujitahidi sana kutunza maadili yetu binafsi na maadili ya chama chetu. CCM ni chama kikongwe. CCM kimejengwa katika misingi ya heshima. Mwakani chama hiki kinatimiza miaka 50. Na tayari viongozi wetu kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa kilichopita wameagiza ifanyike tathmini. Nyie mnafahamu pale, sio? Tunatakiwa tufanye tathmini, na tathmini ituelekeze miaka 50 mingine mbele. Hii ya kwanza 50 hii imekuwa na mafanikio kwa sababu kwa muda wote CCM imeendelea kubaki madarakani. Tunataka tufanye tathmini ambayo ya miaka 50 ijayo ambayo itaibakisha chama hiki madarakani. Kwa hiyo tujiandae. Inawezekana tukatakiwa tutoe maoni yetu.
Kama kabla mpaka kwenye matawi na.
Mmeshapewa eh? Matawi, hakikisheni wanachama wengi wanakuja kufanya kazi hiyo. Tusiamue tukakaa nayo maofisini tukaandika mawazo yetu sisi, tupate mawazo ya wana CCM wote, kwa sababu chama hiki ni chetu wote. Kila mtu achangie. Tunataka chama hiki kiwe vipi? Tunataka tubadili muundo wa chama uwe vipi? Kuna mahali tulipatia, kuna mahali tulikosea, lakini pamoja na yote kimeendelea kuwa imara kwa muda wa miaka 50. Tunataka kikawe imara zaidi kwa miaka 50. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo mwenyekiti, hili nalo tulisimamie vizuri. Kwenye mikutano mikuu ya matawi tuhakikishe inafanyika mikutano kweli kweli. Sawa sawa, katibu wangu eh? Makatibu, msikae peke yenu, tumeletewa maelekezo. Unamwandikia katibu kata muktasari, alikuwepo, alikuwepo, kumbe hayupo. Sio maadili hayo pia hayo. Wewe unaandika muktasari kwa niaba ya kikao, kumbe ulikuwa peke yako. Ni maadili hayo. Tushirikishe, tujue wana CCM, kwa sababu chama sio mali yetu viongozi. Chama ni mali ya wanachama. Kwa tuwashirikishe wanachama wetu, watupe mawazo yao, wapendekeze, tuone ni kwa namna gani chama hiki kitaendelea kubaki imara baada ya miaka 50 ijayo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mabwepande oye! Mwenyekiti, tulipokuwa tumeingia hapa, katibu alimwambia katibu mwenezi atusomee taarifa fupi. Moja ya mambo ambayo katibu aliandika hapa, tulikuwa tunaongea hapa na kaimu katibu, changamoto ya mipaka kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Changamoto ya mipaka ndo amesema katibu mwenezi hapa. Ndugu zangu viongozi, sisi tusiwe walalamikaji, sisi wenyewe tuwe majawabu. Hivi leo ukimwambia mwenyekiti wa wilaya aje kushughulikia changamoto ya mpaka, mimi najua mipaka ya Mabwepande. Si tunaye diwani wetu hapa? Si tunao wenye viti wetu wa mitaa? Wenye viti mpo hapa? Nyie na diwani wenu, huyu ndio mwenyekiti wenu wa kamati ya maendeleo ya kata huyu. Kaeni, kama kuna changamoto ya mipaka, diwani shughulikia hiyo. Hawezi kuja kiongozi wa chama akashughulikia. Wewe na timu yako ile kubalianeni, Ikikushinda zungumza na DC, mje mkae mtatue migogoro ya mipaka ya mitaa kwa mitaa, si ndio? Hatuwezi kulalamika, yani lazima tuwe watu wa majawabu. Kila kiongozi kwenye eneo lake awe ni mtoa majawabu kwa wananchi, awe ni mtoa majawabu kwa wanachama. Leo mwenyekiti wangu hapa ukija ukilalamikia jambo la Mabwepande bila kunieleza umetatua vipi, sitakuelewa. Shughulika nalo kwanza.
Sawa.
Patia, kosea, mimi nitakuja kukwambia hapa mwenyekiti, kweli ulikosea, tunyoshe twende hivi, hapa ulipatia, nitakupongeza. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo wenye viti, limesemwa na viongozi wa chama, hili jambo la mitaa kwa mitaa, diwani ni lako. Make sure hili jambo unalimaliza, na kuamini sana, na kuamini utalimaliza na tutapata, kwa sababu hii tunaenda nayo sisi, tupate mrejesho. Mtakapolimaliza mtuletee, kwa sababu limekuja kwenye kikao halali. Wapelekeni chama, ushirikianeni na ngazi yenu ya kata, tatueni mgogoro ule, na sisi mtuambie ile migogoro ya mipaka tumeitatua. Lakini liko lingine, kata inakabiliwa na miundombinu mibovu ya barabara kwa baadhi ya mitaa. Hili pia lako diwani. Hatuwezi kukulalamikia kwa sababu una miezi 6 si 7, lakini tunaona jitihada zako na tumeambiwa kwenye masikio yetu tunasikia sikia kwamba ziko barabara Mabwepande zitakuja, si ndio? Itakuja. Na wewe ukienda halmashauri pale pambana. Nataka nikufundishe, mimi nilikuwa diwani. Nika diwani Fred, unajua nilikaa miaka 2 sijui.
Miaka miwili
Lakini mimi nilifanya maendeleo makubwa kwa sababu moja. Nilifanya vitu ambavyo madiwani wengi walishindwa kuvifanya pale Magomeni kwa sababu moja. Nilitengeneza mahusiano kati yangu na wakuu wa idara. Wale wakuu wa idara, Mheshimiwa diwani, hawapendi kusema kwenye kikao. Mimi nilikuwa nakwenda ofisini kwake. Naambia bwana, unajua kwa muda wote Magomeni hatuna shule ya sekondari. Naambia bwana, hatuna eneo. Naambia kwa nini tu wewe ndo mkazi wa Magomeni? Mimi najua iliko eneo. Wewe niruhusu nionyeshe. Mnakaa mnazungumza, anakupa miradi. Mnao ile 10% ya mapato yenu ya ujenzi wa barabara. Shawishi zile barabara zije Mabwepande. Kweli Mabwepande tuna shida ya barabara.
kubwa.
Leo wazidi watu wa Kinondoni, watu wa Kinondoni wale wana shida barabara. Wewe ndio mwenye shida. Nenda kwa mtu wa TARURA, mwambie bwana, kaa naye, zungumza naye. Wewe unayo busara na hekima, kaa naye. Mwambie bwana, naomba sana kwenye kata yangu sina barabara, nisaidie. Atakusaidia. Mimi naamini ukikaa naye vizuri atakusaidia. Kwa hiyo haya mambo yachukue diwani, yafanyie kazi. Na sisi nimesema mwanzo tutakupima kwa kazi zako hivi. Yaani lazima uongozi uache alama. Jitahidi. Mimi naamini ukishindwa sana hata mimi niambie, tutakwenda kukusaidia. Lakini mimi naamini wewe una uwezo wa kupambania hili na barabara Mabwepande kwa muda mfupi ujao tutazipata. Sawa sawa. Tuendelee kumwamini diwani, tuendelee kumwamini mheshimiwa mbunge wetu. Tuendelee kuiamini serikali yenu. Iko kazini kwa ajili yenu. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo mheshimiwa katibu, hili tunamkabidhi diwani naye. Baadhi ya viongozi kutosoma utekelezaji wa ilani, hapa mmeshtakiwa pia. Hii ikisoma kwetu sisi mnaonaje wenye vitu wako? Mnaitisha mikutano ya wananchi nyie? Ile ya miezi mingapi mingapi? Mnaitisha? Maana yake hapa ipo hapa hamsomi. Asa mimi sitaki kuuliza nani, maana nikiwauliza viongozi wangu wataniambia. Lakini leo sitaki kusema nani. Nendeni mkafanye mikutano ya wananchi. Mkifanya mikutano ya wananchi hata minong'ono mtaiondoa. Mnanielewa? Maana utekelezaji wa ilani ni huyu. Wewe bwana, si umeshasoma mara moja? Bado. Basi huyu bado kidogo, alitoa na muda mfupi. Mpeni muda kijana huyu. Unajua wakati mwingine anataka kupiga, sio anataka kuwapiga tawe. Unaona shughuli? Jambo jema hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nataka kuangusha ng'ombe. Haya.
Na mimi kwa sababu mkazi wa Mabwepande utaniita, si ndio?
Kabisa. Jamani, jamani, nimeshaomba ugeni na nitakuja. Make sikungoja kuombwa bwana. Nimejiombea mwenyewe. Na kwenye mkutano huo na mimi ni tutakuja kuzungumza ilani, tutakuja kufanya mambo yetu. Jitahidi. Jitahidi. Wana CCM nao wana hamu ya kukusikia diwani wao. Tangia wamekuchagua umefanya nini? Umefanya nini? Mipango yako ni ipi? Kwa hiyo waite wana CCM hao, mkikaa miezi sita sita mnawaita, mnazungumza nao, basi mambo yatakuwa mazuri, si ndio jamani? Diwani wenu bado mgeni, diwani wenu bado kijana, tumpe muda kidogo, atafanya. Umesikia mwenyekiti eh?
Nimekuelewa mkuu.
Tusimfinyange, bado kijana huyu. Lakini la mwisho, mabomba ya maji amelisema mwenezi wangu, na mimi ningependa ili niwaachie nyie wenye viti. Nyie ndio wenye viti, mnahitaji wenye viti nini? Kamati ya ulinzi na usalama, si nyie? Wenye viti wa mitaa ndio wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, si ndio? Sasa nyie ndio mna wajibu wa kuhakikisha miundombinu ya serikali kwenye maeneo yenu iko salama. Na mwenezi wangu amesema vizuri hapo, mkiona kuna shida, namba za DAWASA zipo, wapigieni. Mahali panawashinda mwambieni diwani wenu, diwani, kuna eneo fulani tumezungumza na mtu wa DAWASA hatupi ushirikiano. Diwani atamtafuta, atampigia, hatimaye kero ile itaondoka. Tusingoje tuje kulalamikiwa kwenye mikutano hii, wenye viti wangu. Mnanielewa? Kaeni kwa maana inawezekana mmekaa mmesimama sana. Kaeni diwani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalisemwa kwenye taarifa yenu. Lakini na wakubwa zangu nyie, kama hii mliliona kweli mngewaita. Maana mkija hapa kuniandikia na mimi ndo naanza kufuatilia hivyo nijue hizi kero zitaondoka. Waiteni diwani wenu, mjumbe wenu wa kamati ya siasa, wenye viti wenu wale ni wajumbe wenu wa halmashauri kuu. Moja ya jukumu letu wana CCM sasa hivi ni kuisimamia serikali. Unasikia chama? Usirelax. Simamia serikali yako. Yaani sisi wenzenu pale wilayani, wapende wasipende, tunao. Wanune wasinune, tunao. Moja, tumeunda serikali, sasa tuisimamie itekeleze majukumu yake. Tumefanya kazi kubwa ya kuomba serikali tukaipata. Wana CCM tuisimamie serikali. Mlituahidi hiki, ilani ilisema hiki, tukifanya. Wako wenye viti, yuko diwani, yuko hata mbunge wenu. Nendeni kwake, mwambie mheshimiwa mbunge, hali ya kata yetu hairidhishi. Yaani leo Mabwepande unaweza ukafananisha na Mbweni? Mbweni wana miundombinu, wana kila kitu kule. Huku mwambie ni mbunge, ongeza nguvu kwetu kule tayari. Wenzetu wana mabarabara kule, tusaidie Mabwepande tupate barabara. Washirikiane na kijana wake hapa, mambo yatakuwa mazuri. Kwa jukumu la kusimamia serikali ya kata, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lako.
Naipokea.
Simamia kwa kushirikiana na wana CCM wenzako. Simamieni. Sisi tunawaamini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunawaamini nyie, tunawaamini hawa viongozi wetu wa serikali waliochaguliwa. Tunawaamini na ndio maana tuliwapitisheni. Tuna uhakika nyie mtafanya kazi nzuri kwa maslahi ya chama chetu. Ifanyeni. Au hamtaki kuomba tena mwaka ujao? Kama Mungu mimi akinirudisha, kama Mungu akinipa uhai na Mungu akanipa kibali cha kurudi, tutaulizana. Kwa sababu nyie ndio, mimi hawa viongozi wa chama kina Fred hawa nimekuta wamechaguliwa, ila nyie na mimi, hawa na mimi, si ndio? Mimi niliwapendekezeni nyie, mmetumikia vipi? Hawa wakubwa hawa mimi walinichagua na waheshimu heshimu, niliwakuta.
Na ndio maana hata sitaki kuwachokoza. Kama kuchokozana wachokozane wenyewe. Mimi ningependa mambo yabakie kama yalivyo. CCM oye! Wakichokozana basi wachokozane wenyewe. Hapo na mimi ndo nitakuwa nimeunda timu yetu, ndio. Ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana. Nirudie tena kuwashukuru. Tulianza kidogo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda tumeona mmeongezeka, lakini bado namba si kubwa kama ambavyo tungetegemea. Bado mahudhurio ya Mabwepande hayatoshi, pamoja na excuse zote, lakini bado mahudhurio yenu hayakidhi ukubwa wa kata yenu. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapokuwa na vitu kama hivi, tunapoitwa kwenye chama, hata sio sisi, hata wakaiteni kina Fred, tokeni nendeni mkawasikilize viongozi wenu. Inawezekana tumewapa maagizo sisi ambayo na sisi tumeyatoa juu. Nyie mtajuaje kama hamji kwenye vikao? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mabwepande hoi! Mabwepande hoi hai! Nawashukuruni sana, asanteni kwa kuja.